Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitakuonyesha fadhila tano za kusoma Qur'an kila siku, na zote zina ushahidi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ya tatu itakushangaza sana. Tafadhali ndugu yangu Muislam, kaa mpaka mwisho, na kama unathamini Qur'an bonyeza subscribe sasa hivi insha Allah. Fadhila ya kwanza ndugu yangu Muislam, Qur'an itakuombea siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi Muslim, soma Qur'an kwani hakika itakuja siku ya Kiyama kuwa mwenye kuombea wafuasi wake. Ndugu yangu Muislam, Qur'ani si tu kusoma bali inakutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, unataka kuwa na wakili siku hiyo? Basi soma Qur'ani kila siku, japo walau aya moja au pande moja, kurasa ile moja. Ndugu yangu Muislam, usiache kusoma Qur'an. Lakini ya pili, ndugu yangu Muislam, Qur'ani inaongeza daraja peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, itasemwa kwa msomaji wa Qur'an, soma, panda juu na soma kwa taratibu kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Daraja yako itakuwa kwa aya ya mwisho uliokuwa unasoma. Subhanallah. Hadith Sahih Hasan, Abu Daud at-Tirmidhi. Kadri unavyosoma Qur'ani ndugu yangu Muislam, ndivyo unapanda daraja zaidi. Usisubiri hadi Ramadhani pekee, anza leo. Ndugu yangu Muislam, fadhila ya tatu, msomaji wa Qur'an yuko miongoni mwa malaika. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, aliye mahiri kusoma Qur'an atakuwa pamoja na malaika waliotukuka na watiifu. Sahihi Bukhari na Muslim. Hii ni heshima kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Qur'an inakupa daraja la kipekee karibu na malaika. Unangoja nini? Lakini pia Qur'an ina fadhila kwenye nyumba yenye Qur'an haitakuwa na uovu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, soma sura ya Al-Baqara, Suratul Baqara majumbani mwenu, kwa maana sheitan hakaribii nyumba ambayo inasomwa sura hiyo. Sahihi Muslim. Qur'ani inaleta baraka na hulinda nyumba yako pia. Ndugu yangu Muislamu, piga hatua, weka Qur'an kuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Kama hujui kusoma Qur'an, basi sikiliza kwa kuplay sauti ambazo zimerekodiwa watu wanasoma Qur'an. Weka, sikiliza. Unaweza basi soma, jitahidi katika kila siku, isikupite bila ya kusoma Qur'an japo aya moja, ndugu yangu Muislamu. Lakini pia ndugu yangu Muislamu, faida nyingine ya mwisho, Qur'an inakufanya miongoni mwa watu maalum wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah ana watu wake miongoni mwa wanadamu. Wakasema, ni kina nani ewe Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema, ni wale watu wa Qur'an, ni watu wake na walio maalum kwake. Sahih Ibn Majah. Ndugu yangu Muislamu, unaposhikamana na Qur'an unakuwa mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni heshima, heshima kubwa kuliko zote. Nimalizie kwa kusema umeona fadhila hizo tano na umuhimu wake. Ni wakati wako sasa kufanya Qur'an kuwa ni sehemu ya maisha yako. Jitahidi katika siku yako isikupite walau biaya, aya moja tu soma.
Huwezi kusoma, basi sikiliza. Na pia usiache kujifunza kama haujui Qur'an. Lakini pia bonyeza like, share kwa watu wengine ili na watu nao wapate faida zaidi, wapendwa wako, ndugu zako, jamaa zako na watu wengine wa karibu unaopendelea mema kama haya ambayo tumeyataja au fadhila hizi, basi share. Lakini pia kama hauja subscribe, subscribe kwenye channel yangu ili tuendelee kusoma na kufaidika pamoja, kwa sababu naandika hadithi kila siku. Usibaki nyuma kusikiliza hizo hadithi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.